Katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, heshima, sifa na utukufu ni vya kwako. Leo ikiwa ni siku yetu ya tano ya kujinyenyekesha mbele zako, tunaomba Mfalme wa Falme ukatuchukue tena kwa umbali mwingine, kwa neno lako e Bwana, na kwa neema yako. Roho wako Mtakatifu, Roho wa utukufu, akatukalie juu yetu, akitufundisha, akitushuhudia, akituongoza na kulithibitisha neno lako katika mioyo yetu e Bwana, ili kile ambacho umekikusudia tukipate na kitutengeneze vile unavyotaka, basi na ikawe hivyo kwa utukufu wako e Bwana, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Leo ni siku ya tano, tunaendelea na somo letu katika mfungo huu wa siku 21 ambazo Bwana ametupa. Kumbuka kichwa cha somo letu kinasema uwezo wa kuwahudumia wengine unavyotegemea unyenyekevu. Uwezo wa kuwahudumia wengine unavyotegemea unyenyekevu. Unaweza, kama umenifuatilia vizuri kwa siku hizi zote nne na leo ya tano, unaweza kuona msisitizo wa Roho Mtakatifu uko wapi. Biblia inasema kwenye ile Marko sura ya 10 mstari wa 45 kwamba mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kujitoa nafsi yake kuwa fidia ya wengi. Alikuja ili kutumikia, alikuja ili kuitenda huduma, ili kutuhudumia. Na ndio maana kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 12 kule anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu. Anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma ipate kutendeka, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata tutakapofikia cheo cha kimo cha utimilifu wake Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Nilisema na naendelea kusema kwamba Mungu anapoamua kutuweka pamoja namna hii, anakuwa ana makusudi, na ndiyo maana ndani ya kila mmoja ameweka huduma, ameweka karama, ameweka vipawa. Kusudi lake la kwanza ni kwamba watakatifu wakamilishwe, ili huduma, kazi ya huduma, anasema kazi ya huduma ipate kutendeka, ili mwili wa Kristo uweze kujengwa. Na nikakwambia haya maneno nayarudia tena na tena kwamba unaweza ukahudumu, lakini kazi ya huduma isitendeke. Mungu anachotaka tuhudumu na kazi ya huduma itendeke. Sasa utakumbuka kwenye Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari ule wa 6 pale, wa 5 wa 6, anasema kwamba jifungeni unyenyekevu, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu ili mpate kuhudumiana. Manake hakuna unyenyekevu, hakuna kuhudumiana. Hasemi jifungeni unyenyekevu ili mpate kuhudumu. Anasema mpate kuhudumiana. Manake unaweza ukahudumu kwa njia ya kuhubiri, lakini usiwe umewahudumia watu. Unaweza ukahudumu kwa njia ya kuimba, usiwe umewahudumia watu. Anachokitaka Mungu kwamba tuhudumu, kazi ya huduma ipate kutendeka, tuweze kuhudumiana. Na ili tuweze kuhudumiana, ili kazi ya huduma ipate kutendeka, tunahitaji kunyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari. Kwa nini? Kwa sababu Anasema yeye anawapinga wenye kiburi, lakini anawapa wanyenyekevu neema. Kwa nini anawapa wanyenyekevu neema? Anawapa neema ili wapate kuhudumiana, kwa sababu bila neema ya Mungu utahudumu, lakini huwezi kuhudumia mtu. Ili uweze kuhudumia mtu unahitaji neema ya Mungu. Ndio maana lazima tuache kiburi ili tupokee neema kwa ajili ya kuhudumiana. Leo hii tunahudumu sana, lakini hatuhudumiani. Unaweza ukakuta kanisa ni hilo hilo, lakini wachungaji wenyewe hawapatani, wamegombana, kusameheana ni shida, ni chuki iliyojaa. Lakini mtu anasimama madhabahuni anahubiri. Kwa nini wanashindwa kusameheana? Ni kwa sababu ya kiburi. Kama kiburi kiko, Mungu anaondoa neema yake. Akiondoa neema yake, mtasimama kwenye madhabahu kama utaratibu tu kwamba mtahubiri, lakini kwamba mtahudumia watu hakuna, kwa sababu watu kwanza wataanza kuonyoshea vidole. Wao wenyewe hawapatani, wanatuhubiria sisi kitu gani? Kwa sababu hiyo tayari unahubiri, unahudumu, lakini huwezi kuhudumia mtu. Ndiyo maana mkazo wa Mungu wetu ni kwamba tunyenyekee chini ya mkono wake ulio hodari, kwa sababu kwenye unyenyekevu, ndani ya unyenyekevu kuna toba. Kwenye toba kuna kujikagua. Unapojikagua namna hiyo, unaachaje kuvunjika mbele za Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana tulisoma jana kwenye Wafilipi ile sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 9, ukianzia wa 6 wa 5 kule kuja hivi, anasema kwamba yeye Yesu alikuwa yuna namna ya kimungu, lakini hakuona kwamba ile hali ya kuwa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, lakini alijifanya kama hana utukufu, akachukua hali ya kuwa mtumwa. Alafu anasema akaonekana kwamba ana umbo kwa mfano wa mwanadamu. Alipoona kwamba ana umbo kwa mfano wa mwanadamu, mstari wa 8 na wa 9, anasema akajinyenyekesha. Akajinyenyekesha. Hebu nikuonyeshe pale. Akajinyenyekesha akawa mtii, mstari ule wa 8 mpaka wa 9. Alipogundua tu kwamba ana umbo la kibinadamu, kwamba amechukua umbo la kibinadamu, kilichofuata ilikuwa ni kunyenyekea na kuishi maisha ya utii. Akajinyenyekesha akawa mtii. Maana yake utii ni zao la unyenyekevu. Ukiona mtu hana utii, maana yake amekosa unyenyekevu. Hata angekuwa anatembea kwa kunyata kama namna gani. Ndio maana hapa ukishajijua tu kwamba wewe ni mwanadamu, yani una umbo la ubinadamu, yani ujue unyenyekevu unakuhusu. Unyenyekevu unakuhusu. Hakuna namna ambavyo utakuwa mwanadamu alafu ukajidai una kiburi, sijui kwa sababu umesoma, kwa sababu unajua. Yaani Yesu alipogundua tu kwamba ana umbo la kibinadamu, kilichofuata kilikuwa ni kunyenyekea. Maana alijua kwa ubinadamu ule hawezi kufanya chochote isipokuwa Mungu amemsaidia. Kwa hiyo alipojua tu kwamba ana umbo la kibinadamu, anasema akanyenyekea, akawa mtii. Na jana nilikwambia moja kati ya tafsiri za kunyenyekea ni kuwa chini ya, chini ya. Unapokuwa mnyenyekevu unakuwa chini ya. Yesu aliponyenyekea, maana yake alikuwa chini ya mamlaka ya baba yake. Maana yake alikuwa tayari kufuata maagizo na maelekezo ya baba yake. Ndio maana anasema nyenyekeeni chini ya mkono hodari. Huwezi kunyenyekea ukiwa juu. Alikuwa ni Mungu, ili anyenyekee ilikuwa lazima ashuke, avae umbo la kibinadamu. Alipoona tu ana umbo la kibinadamu, akajua kwamba hapa sina namna, kinachofuata ni kunyenyekea. Kama Yesu aligundua kwamba ana umbo la kibinadamu akanyenyekea, wewe kwa nini ni mwanadamu lakini bado una kiburi kwa sababu ya cheo chako, bado una kiburi kwa sababu ya karama uliopewa tu na Mungu, una kiburi kwa sababu ya vijipesa tu, una kiburi kwa sababu si ya vijielimu tu ulivyo navyo. Yesu alikuwa na maarifa yote, alikuwa na hekima yote, lakini alipoona tu kwamba ana umbo la kibinadamu, akanyenyekea. Biblia inasema akawa mtii, akawa mtii, akawa mtii. Sifa ya unyenyekevu ni utii. Nilikwambia unapokuwa chini ya, maana yake unasema niko tayari kufuata maelekezo ya aliyo juu yangu, na ndicho Yesu alichokifanya.
Kwamba Baba, nimechukua umbo la kibinadamu, mimi niko chini yako, kwa hiyo niko tayari kufuata maelekezo yako. Ndio maana anasema tazama, nimekuja kuyafanya mapenzi ya Baba yangu. Ndio maana nimejiweka chini yako. Wewe leo kama Mkristo unayemwamini Yesu Kristo, wewe leo kama mchungaji, kama mtumishi, uko chini ya nani? Anatuambia nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Mstari wa 5b, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5b anasema jivikeni, jivikeni, jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Hamna huo unyenyekevu, hamwezi kuhudumiana. Mtahudumu, hakuna shida. Mtapeana zamu tu, leo kasimama huyu, kesho yule, kesho kutwa kaimba yule, huyu. Mtahudumu, lakini hakuna kuhudumiana. Ili tuweze kuhudumiana lazima tunyenyekee. Unyenyekevu unatupa ile hali ya kupokea neema. Neema inapokuja sasa, pale tunaweza kuhudumiana. Ndio maana nilikusomea juzi Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Anasema sio kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri kwamba tuna uwezo tu sisi wenyewe. Lakini anasema utoshelevu wetu, kwenye Kiingereza anasema our competence, manake uwezo wetu wa kufanya mambo unatoka kwa Mungu aliye hai. Hata uwezo wako wa kuchukua chakula kuweka hapa mdomoni hautoki kwako. Kama unabisha, subiri. Unaweza ukaona chakula hiki hapa, lakini ukawa na maradhi, kutoa tu hapa kuweka hapa ikawa shida. Kwa hiyo usichukulie poa unavyochukua chakula na kuingiza hapa ukaona kama ni haki yako vile. Nakwambia hakuna. Unapaswa kumwambia Mungu asante, nina uwezo wa kupeleka mkono na kuleta namna hii kinywani na chakula kikaenda. Our competence comes from him. Uwezo wa kufanya mambo yoyote, hata kunyanyua mguu tu na kutembea, unaweza ukaona kama ni kitu cha kawaida. Kuna mtu hawezi hata kufanya namna hii, hawezi. Uwezo wetu, mimi nakwambia, tukielewa mambo haya tutajijua kwamba sisi ni wanadamu, na tukishajijua hivyo, tutakuwa wanyenyekevu sana, wanyenyekevu sana. Huwezi kumdharau mtu, yani utakuwa mnyenyekevu kwa sababu unajua wewe si kitu, wewe si kitu, si kitu, yani ni mwanadamu tu. Ndio maana anasema kwenye Zaburi anasema unatujua kwamba umbo letu sisi ni la kibinadamu, ni wadhaifu tu. Yaani tuchukulie hivyo tu Mungu. Yaani utakuwa mnyenyekevu. Na jana nikakwambia moja kati ya tafsiri zingine za unyenyekevu ni ile hali ya kubeba dhambi za watu wengine. Mtu mnyenyekevu yuko tayari kubeba dhambi za watu wengine. Nilikupa mifano kadhaa, lakini sitaingia huko sana, nikupe vifungu vichache nilivyokuwa nimevizungumza kabla sijaenda kwenye eneo langu la leo. Tukawa tumeangalia kwenye Mathayo sura ile ya kwanza na mstari ule wa 21. Malaika pale anamwambia Yusufu kwamba asiogope, amchukue Mariamu, kwamba atamzalia mtoto na huyo mtoto atamuita jina lake Yesu. Kwa nini Yesu? Kwa sababu ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Manake atabeba dhambi zao. Jina Yesu manake ni jina lililobeba unyenyekevu. Kwa nini unyenyekevu? Kwa sababu liko tayari kubeba dhambi za watu wengine. Sasa kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 anasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, nataka ushike hiyo point. Kule anasema jina lake ataitwa Yesu, jina lenye unyenyekevu kwa sababu linabeba dhambi za watu. Huku anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, maana yake waliopewa hadhi kama mimi, kama ya kwangu, waliopewa heshima kama ya kwangu, ikiwa watajinyenyekesha. Kama umepewa hadhi ya jina la Yesu Kristo, kinachofuata ni unyenyekevu. Anasema ikiwa watajinyenyekesha, maana yake watakuwa tayari kubeba maovu ya taifa lao, kubeba dhambi za watu wao. Kama watajinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya.
Anasema mimi nitasikia kutoka mbinguni, nitaiponya nchi yao. Kwa nini anaiponya? Kwa sababu hawa watu walioitwa kwa jina la Bwana, waliobeba hadhi ya jina la Yesu Kristo, waliobeba heshima ya jina la Yesu Kristo, wametambua, wakabeba uovu wa familia zao, wakabeba uovu wa taifa lao. Anasema mimi Mungu nitasikia, kwa sababu ameona unyenyekevu wao. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia yale makabila ambayo wana desturi ya kuwapa watoto majina ya shangazi, ya bibi, wanachosema ni nini? Wanachosema huyu mtoto amebeba hadhi kama ya mama kwa sababu ana jina la mama. Amebeba heshima kama ya mama. Kwa hiyo nilikwambia unaweza kukuta ule mtoto apigwe hata viboko, akipigwa na mama yuko pale anasema yani mnanidhalilisha, mnanipiga. Kwa nini? Kwa sababu mtoto amebeba hadhi ya mama. Mtoto amebeba heshima ya mama. Kwa hiyo hamwezi mkamtriti tu namna ile. Yesu anaposema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, maana yake wenye hadhi kama ya jina langu, waliobeba heshima kama ya kwangu, kama watajinyenyekeza kama mimi nilivyonyenyekea nikabeba dhambi zao. Leo hii kwenye nyumba ya Bwana, nani anabeba dhambi za mtu mwingine zaidi tu ya kusemana vibaya, zaidi tu ya kutupiana madongo huku na kule? Nani anayesema Mungu, huyu mtu ametenda mambo haya, Bwana ninatubu, ninaingia kwenye toba, ninaomba umrehemu, kumbuka e Bwana, fungua fahamu zake. Nani yuko tayari kubeba huo uovu wa jirani yake, huo uovu wa wadogo zake, uovu wa baba yake, wa mume wake? Nani zaidi ya kunyosheana vidole namna hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana hatuhudumiani, kwa sababu hatuko tayari kunyenyekea, hatuko tayari kubeba maovu ya wengine. Kwa sababu hiyo tunabaki tunahudumu, lakini hatuhudumiani. Hatuhudumiani. Sasa unapokosa hali ya unyenyekevu au kunyenyekea mbele za Mungu, kuna fursa unazipoteza. Mungu amekazia sana. Tunyenyekee chini ya mkono wake ulio hodari. Tujifunge unyenyekevu. Yeye alijinyenyekesha akawa mtii. Yaani unaweza ukaona alikuja mwana wa Adamu kutumika, sio kutumikiwa. Unyenyekevu. Alikuja kutuhudumia. Sasa unaposhindwa kufuata hizo kanuni, kuna fursa unapoteza. Na moja kati ya hizo fursa iko hapa kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na ule mstari wa 6. Anasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Angalia kipengele kinachofuata, ndio nakitaka hicho. Ili awakweze kwa wakati wake. Ili awakweze kwa wakati wake. Unaposhindwa kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu aliye hodari, unapoteza fursa. Fursa mojawapo unayoipoteza ni kuinuliwa na kukwezwa na Mungu. Unapoteza fursa ya kuinuliwa na kukwezwa na Mungu. Hiyo inapotea. Kwa sababu anasema nyenyekeeni chini ya mkono wake ulio hodari ili awakweze kwa wakati, awainue kwa wakati, awainue kwa majira. Kwa hiyo unaposhindwa kuwa mnyenyekevu, unaposhindwa kuwa chini ya Mungu, unapoteza fursa ya kuinuliwa na kukwezwa na Mungu. Ndugu zangu, katika maisha yetu kama wanadamu, Mungu ameamuru au ameweka nyakati ambazo zitatufanya tuwe katika ngazi fulani fulani. Anakutoa chini kidogo, anakupeleka ngazi ya juu kidogo. Anakutoa hapo juu, anakupeleka ngazi nyingine kidogo. Hivyo anakutoa kwenye level fulani, anakupeleka kwenye level fulani. Lakini criteria au kipimo Mungu anachokitumia ni unyenyekevu na wakati. Ni unyenyekevu na wakati. Ndio maana anasema kule kwenye Wafilipi, baada ya Yesu kujinyenyekesha akawa mtii, Mungu akafanya nini? Akamuinua, akamuadhimisha mno, Biblia inasema. Akamkirimia jina lipitalo kila jina. Wakati ulikuwa umefika, Akamuinua namna hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya unyenyekevu. Nini maana ya kumuinua? Maana yake alimuheshimisha. Maana yake kila mtu alimtambua. Maana yake kila mtu alimuona. Kila mtu alimuheshimu kwa sababu Mungu aliona unyenyekevu wake. Na wakati ukawa umefika, akamuadhimisha mno, maana yake akamkweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ndugu zangu, kitu kimojawapo ambacho Mungu anakitumia kuona kwamba unastahili kukwezwa ni unyenyekevu na wakati. Hivyo vitu viwili Mungu anaviangalia. Amenyenyekea sawa, wakati umefika. Inawezekana umenyenyekea, lakini wakati wa kukwezwa haujafika. Sasa kama huna unyenyekevu, huwezi kusubiri wakati wa Mungu, utajikweza. Tuko sawa sawa? Huwezi kusubiri wakati wa Mungu. Utaona kama vile Mungu anakuchelewesha kwamba kwa nini tu mimi niko chini. Ndugu zangu, kukaa chini sio kitu cha mchezo. Kukaa chini ya sio kitu cha mchezo. Kwa nini kila siku mimi niko chini? Kwa nini mimi kila siku niko chini? Wakati wangu umefika sasa. Kwa hiyo unataka kulazimisha kufanya nini? Kuwa juu. Unataka kujikweza sasa kwa sababu umeona Mungu anachelewa. Mimi nakwambia hata yai lile la kuku halitotolewi mpaka siku zake zimetimia. Kama hazijatimia linakuwa visa. Ndio maana ukisubutu tu kujiinua namna hii, kama ni kwenye utumishi unakuwa visa. Unakuwa visa kwa sababu umeruka mchakato, umeruka process. Muangalie shetani. Shetani hakutamani sana kukaa chini ya. Kwa hiyo kila akiangalia na furukuta namna hii na furukuta akasema wakati umefika Bwana, wakati umefika. Hakumsubiri Mungu, akajikweza. Alivyojikweza namna hii, Mungu akamwambia unijui, akamporomosha kabisa. Kasome kwenye Ezekiel 14 sijui na Isaya. Alikuwa ni kerubi wa ajabu sana. Akasema mimi kwa uwezo wangu sijui nitajiinua, nitakwenda mpaka mbinguni, sijui nitafanya nini. Yaani akawa anajikweza, anajiinua. Mungu akamwambia unijui, mimi ni Mungu wa principle. Akamporomosha, akamwambia utakuwa kituko sasa, kila atakayekuona atakudharau. Kila atakayekuona atakudharau. Mahali popote Mungu alipokuweka. Kumbuka haya mambo mawili. Kumbuka haya mambo mawili. Kumbuka haya mambo mawili. Usiponyenyekea utapoteza fursa ya kukwezwa na Mungu. Utapoteza hiyo fursa ya Mungu kukuinua. Kwa sababu ili Mungu akuinue anaangalia unyenyekevu na wakati. Wakati wake haujafika, haiwezekani. Sasa tunahitaji kuvumilia, tunahitaji uvumilivu, neema ya kutufanya tustahimili. Kama nilivyosema, unaweza ukaona ukasema mimi nimeshakaa chini sana kwa muda mrefu. Swala la muda nalijua Mungu kwamba umekaa kwa muda mrefu au kwa muda gani. Mungu ndio anajua. Yakifika yale majira, kama vile mtoto anapozaliwa, yani yakifika yale majira, uko kwenye daladala, uko njiani, uko hospitali, uko chumbani, lazima mtoto azaliwe. Lazima mtoto azaliwe. Ndivyo Mungu alivyo. Yaani majira yakifika, hata kama kuna mtu ameziba, ameweka mpaka zege, mimi nakwambia hilo zege litafanya ti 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 ti, ili mradi tu Mungu akutoe mahali pale ulipo akupeleke kwenye level nyingine. Yaani hakuna anayeweza kuzuia. Hayupo. Kwa sababu unyenyekevu, ndugu zangu, ni kitu kigumu. Mtu anaamua kujikweza kabla ya majira, kwa sababu unyenyekevu ni kitu kigumu, si cha urahisi. Kukaa chini ya si kitu rahisi. Ndio maana hata ndoa zinavunjika sana siku hizi, kwa sababu watu hawataki kukaa chini ya. Mwanamke hataki kukaa chini ya, wala mwanaume hataki kukaa chini ya. Ndugu zangu, kwenye mambo ya ndoa kuna wakati mume utakuwa tu chini ya mkeo, kuna wakati mke atakuwa tu chini ya mmeo, ndio maisha yatakwenda. Lakini ukitaka kila siku wewe unakuwa juu, yani haiwezi kwenda hivyo, haiwezi. Ndio maana zinavunjika kila leo, zinavunjika kila leo. Kwa nini tu mimi nikae chini ya? Kwa nini tu mimi kila siku niwe tu wa kupokea maelekezo? Kwa nini mimi niwe kila siku tu wa kutumwa tumwa? Ndio kanuni ya Mungu, hakuna nyingi, hakuna vinginevyo.
Hakuna vinginevyo. Mimi nawaambiaga hapa, zaidi ya miaka 20 nimekaa chini ya wachungaji tofauti tofauti. Tofauti tofauti. Nimekanyagwa, nimesemwa vibaya, nimewekewa majungu. Yani kila aina ya vituko nimefanyiwa. Kila aina ya vituko nimefanyiwa. Mke wangu shahidi. Kila aina ya vituko nimefanyiwa. Lakini Bwana alikuwa anafanya kitu chake kwangu mimi. Nimekaa kwenye nyumba za watu. Mimi sijakaa tu kwenye nyumba ya babangu, nimekaa kwenye nyumba za watu, za dada zangu, shemeji zangu. Nimeosha magari yao, naamka asubuhi, naosha gari ya shemeji. Napiga brush viatu vya shemeji. Nafua nguo za shemeji yangu. Nanyosha nguo za shemeji yangu. Nimefanya chini ya. Nachota maji, naingiza kule. Nasugua masufuria, napiga deki, niko chini ya. Mpaka wakati ulipofika Bwana akanitoa, akanipa nyumba ya kwangu, lakini nilitoka chini ya. Tuko na house girl, lakini wote tunafanya nini? Nilikuwa na uwezo wa kusema kwamba si house girl yupo, lakini niko chini ya. Tunaosha vyombo na house girl, tunafagia uwanja na house girl, tunachota maji na house girl, tunafua na house girl, tunaweka hivyo, tunatumwa huku na kule. Nimekuja kwenye uchungaji hali kadhalika. Nimetumwa tu huku na kule, hata wakati ambao hutaki wakati mwingine. Lakini ndio hapo nakwambia kwamba zao la unyenyekevu mojawapo ni utii. Na utii maana yake ni kufanya kitu ambacho wakati mwingine hata usikii, yani hupendi. Yaani kama unafanya kile kitu unachokipenda, sasa unatii kitu gani? Hamna utii. Yaani utii unaambiwa fanya, yani hujisikii ndani alafu unafanya. Yaani ule ndio utii. Ukifanya kile ambacho tayari wewe unataka, sasa umetii kitu gani? Ndio maana anasema Yesu alijifunza kutii kwa mateso. Maanake si kitu ambacho kinafurahisha, si kitu ambacho utakipenda. Hapana. Ungependa na wewe utume mtu mwingine, lakini mtu anakutuma tuma wewe. Si kitu ambacho unaweza ukapenda. Mateso. Lakini kumbuka hii, chukua hii. Huwezi kuwa mtawala kama hujaweza kutawaliwa. Hiyo shika kabisa. Huwezi kuwa kiongozi mzuri mahali popote kama hujaweza kuongozwa. Ndio maana Mungu anaruhusu uongozwe ili uje kuwa kiongozi mzuri. Mungu anaruhusu utawaliwe ili uje kuwa mtawala mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Glory be to God. Yaani hiyo ichukue kabisa, ichukue kabisa. Na ukiweza kuiandika kwenye simu yako iandike. Ili uwe mtawala mzuri lazima ujifunze kutawaliwa. Lakini mimi sitaki bwana, usinisumbue bwana, mimi usinibabaishe bwana. Nakwambia hata nyumba yako utaweza kuja kuitawala, kwa sababu wewe si mtawala mzuri, kwa sababu huwezi kutawaliwa. Huambiliki, huelezeki, hufundishiki, husikilizi. Sasa utakuja kukaa na mwanamke gani au na mwanaume gani? Haiwezekani. Utakuja kumuongoza nani? Haiwezekani. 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 Ndio maana hata Biblia inasema kiongozi wa kanisa aweze kuitawala nyumba yake vyema. Awe mume wa mke mmoja mwenye kuitawala nyumba yake vyema. Usifanye mchezo. Wanawake Mungu anajua wana viukorofi ukorofi vyao. Ukiweza kuishi na mwanamke wewe unaweza kuwa kiongozi. Unaweza kuwa kiongozi. Ndio maana anasema kaeni nao kwa akili. Wana viukorofi ukorofi fulani hivi, lakini ukiweza kukaa naye, ukamvumilia, ukamshepu, ukamtengeneza, wewe unaweza kuongoza kanisa, unaweza. Ndio maana kipimo kizuri kwanza lazima tukuone umekaa na mke, kakufinya finya, kakuvuruga vuruga, alafu bado ukakaa na mzima wetu kikupa kanisa, unaweza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini hivi tu umekaa kama meku hivi afu tunakupa kanisa, wewe hujui bado, hujui. Hujui. Yaani wewe utakuwa tu unanisaidia hapa mchungaji Undole hivyo mpaka utakapokaa mke ukae kwa muda. Umefinywa finywa kule, umevurugwa vurugwa, alafu bado ukanyoka namna hiyo. Unasema wewe sasa umeiva wewe. Unaweza tukakupa kanisa. Vinginevyo siku mbili tu kanisa wewe umelivuruga kabisa kwa sababu huna ustahimilivu.
Lakini ukiweza kustahimilia za mwanamke kule nyumbani, ukija kanisani za waumini, hizi za kitoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Naona Wila na Samuel ananielewa vizuri. Glory be to God. Sasa jambo la pili, fursa ambayo unaweza kuipoteza kama hauwi mnyenyekevu ni kushindwa kumtwika Mungu fadhaa zako. Unaposhindwa kunyenyekea, unapoteza fursa ya kumtwika Mungu fadhaa zako. Angalia ule wa Petro wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 7, anasema hivi: huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Labda nianzie wa 6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Sentensi inaendelea, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Maana yake msingi wa kumtwika fadhaa zetu umebebwa na unyenyekevu. Huna unyenyekevu, maana yake unapoteza fursa ya kumtwika Mungu fadhaa zako. Anasema, angalia lile neno huku, lile neno huku linaunganisha unyenyekevu na kitendo cha wewe kumtwika Mungu fadhaa zako. Ndio maana anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Mungu ametoa fursa ya kumtwika fadhaa zetu pale tunapokuwa katika hali ya kunyenyekea. Pale tunapokuwa katika hali ya kunyenyekea. Nyenyekeeni chini ya mkono hodari wa Mungu huku mkimtwika fadhaa zenu. Maana yake wakati huo huo mnaponyenyekea ndio wakati wenu wa kumtwika fadhaa zenu. Hamjanyenyekea, maana yake hamna sababu ya kumtwika fadhaa zenu. Unyenyekevu unakupa fursa, unakupa tiketi ya kumtwika fadhaa zenu. Maana yake kama hauko kwenye hali ya kunyenyekea, kama hauko chini ya, unapoteza sifa ya kumtwika Mungu fadhaa, unapoteza hiyo sifa. Umejaa kiburi, alafu unakwenda unamtwikaje Mungu hizo fadhaa? Mungu hawezi kuangalia. Umepoteza hiyo fursa, umepoteza. Nikupe mfano mzuri, utanielewa, na niliusema juzi kwenye Luka sura ya 18 mstari wa 9 mpaka wa 14. Unamuona Farisayo na mtoza ushuru. Farisayo na mtoza ushuru wamekwenda hekaluni kusali, wamekwenda hekaluni kumtwika Bwana fadhaa zao, kumtwika Bwana fadhaa zao. Mtoza ushuru akawa mnyenyekevu sana, akaingiwa na roho ya toba, akajiweka chini ya mamlaka ya Mungu. Akasema, yani hata kuangalia mbinguni alikuwa anaogopa, anajipiga piga, anasema unihurumie mimi mwenye dhambi. Kwenye unyenyekevu kuna toba ndani yake. Kwenye toba kuna hali ya kujikagua. Mtoza ushuru alijikagua, akaingia kwenye toba kwa sababu ya hali ya unyenyekevu. Lakini Farisayo yeye alikuwa juu, hakuwa chini ya Mungu, alikuwa juu. Kwa hiyo hakuwa mnyenyekevu, hakuwa na hali ya toba, wala hakuwa na hali ya kujikagua. Yeye alionyesha ile stahili yake kwamba Mungu, mimi ninatoa fungu la 10, mimi ninafunga mara mbili sijui kwa juma. Ni mambo mazuri, si mambo mabaya. Alikuwa anazungumza mambo sahihi kabisa, lakini alichokosea tu hakujua ya kwamba hata kutoa fungu lake la 10 ni neema ambayo Mungu amempa, vinginevyo asingeweza kufanya hivyo. Hata ile kufunga ni neema ambayo Mungu amempa. Kwa sababu hiyo alikuwa na kiburi. Biblia inasemaje? Walitoka wale wawili pale, wote wawili wametoka. Anasema huyu mtoza ushuru alihesabiwa haki kuliko Farisayo. Maana yake mtoza ushuru alipata neema ya kumtwika Bwana fadhaa zake, lakini huyu Farisayo hakupata hiyo fursa ya kumtwika Mungu fadhaa zake. Kwa hiyo tunapokuwa na kiburi tunapoteza ile hali ya ile fursa ambayo Mungu ametupa ya kumtwika yeye fadhaa zetu.
Maana yake anasemaje kwenye Isaya? Anasema kwamba yeye Mungu ni Mungu anayekaa mahali pa juu palipoinuka, anaketi na wale wenye roho za kunyenyekea na zenye kutubu, ndio anaketi nao. Maana yake kama hiyo roho haipo, huwezi kuketi karibu na Mungu, huwezi. Na kama huwezi kuketi karibu na Mungu, maana yake nini? Huwezi kumtwika fadhaa zako. Kwa hiyo hata ukisema Mungu asikii maombi ya wenye dhambi. Kwa nini mwenye dhambi? Kwa sababu ya kiburi. Kwa sababu ya kiburi. Ndio maana kila tusimamapo kusali, anasema sameheni, sameheni. Kwa nini? Unyenyekevu. Unyenyekevu. Sameheni kama ninyi mlivyosamehewa. Ndio maana anasema utusamee deni zetu kama sisi tunavyowasamehe wale waliotukosea. Sasa unamtwikaje Mungu fadhaa zako wakati wewe kuna mwingine umemshikilia hutaki kumwachilia, alafu unakuja mbele za Mungu, Mungu nihurumie. Anakuhurumiaje wewe umemfunga mwingine huko, umemshika na maasira na machuki? Mungu anakuachilia? Huwezi kumtwika hizo fadhaa, haiwezekani. Neno la Mungu liko wazi kabisa. Kila msimamapo kusali, jikagueni. Huwezi kujikagua kama sio mnyenyekevu, kwa sababu kwenye unyenyekevu ndani yake kuna toba. Kwenye toba kuna kujikagua kwamba nani nimemshikilia rohoni mwangu mpaka sasa, ambaye ataninyima fursa ya mimi kupeleka fadhaa zangu kwa Bwana. Sasa hali yako ya unyenyekevu ndiyo inamsukuma Mungu kukutana na fadhaa zako. Fadhaa ni mambo yale yanayokusumbua sumbua, mahitaji haya ndio hayo yanayokusumbua. Sasa hali ya unyenyekevu, ndugu zangu, lazima ilindwe kwa gharama zozote. Chukua hiyo hali ya unyenyekevu, hali ya kunyenyekea, yaani piga ua, tumia gharama yoyote kulinda hali ya unyenyekevu wako kwa Mungu. Kama kuna kitu shetani anawinda kwa mtumishi au kwa Mkristo, ni kuondoa ile hali ya unyenyekevu. Hicho kinawindwa, hujawahi kuona. Kwa sababu shetani anajua maandiko na anajua kanuni za kimungu. Anajua. Kwa sababu anajua alichokipoteza yeye alipokataa kuwa chini ya, alipokataa kunyenyekea, anajua alipoteza kitu cha thamani sana kinaitwa neema, alikipoteza. Ndio maana mpaka leo atahudumu, lakini hawezi kuhudumia mtu. Kwa nini? Amenyimwa neema. Nilikwambia juzi, anainua watu wanaimba huko mtaani, lakini usikii zile nyimbo, watu wakisikia akiimba mtu akasema anasikia kutubu au anasikia kurudi kwa Mungu. Hakuna. Wanahudumu, lakini hayo manyimbo ndio kwanza yanawapeleka kwenye zinaa na mambo mengine. Ulishaona kigodoro inamleta mtu kwa Yesu? Imepigwa kigodoro alafu mtu anasema nasikia kunyenyekea, nasikia kutubu. Unaliona eh? Hakuna. Anahudumu lakini hawezi kuhudumia mtu. Swala la kuhudumia watu linahitaji neema. Na neema tunaipata, moja kati ya mambo yanayotupa neema ni kunyenyekea. Na moja kati ya vitu vinavyokufanya unyenyekee ni kufunga. Ezra anasemaje? Nikaamuru kufunga katika mto wa Ahava ili kujinyenyekeza, tuitafute njia iliyonyoka kwa ajili ya familia zetu. Ndio maana unapofunga unanyenyekea. Mwili unadhoofu kabisa, unakuwa unapambana, unakuwa mnyonge, maana yake unaambia Mungu, nazuia dhambi, mifumo yote huko huko. Yaani nachotaka hapa ni kukusikiliza wewe tu, wewe tu. Watu wote waliomsikia Mungu walimsikia wakiwa matumbo yao hayana chakula. Wote waliomsikia Mungu akisema kitu kikabadilisha kabisa maisha yao, walimsikia matumbo yao yakiwa hayana chakula. Mimi nakwambia, soma Biblia yako vizuri. Unataka kumsikia Mungu kwa habari ya ndoa yako, lazima tumbo lako liwe empty. Unataka kumsikia Mungu kwa habari ya huduma yako na maisha yako, lazima tumbo lako liwe empty. Lakini ukishiba kila siku, haiwezekani. Haiwezekani. Nakwambia haitawezekana. Petro amekaa namna hii, njaa ina Mungu mpaka anataka kuzimia namna hii, ndio anapata maono, anapata Mungu anamsemesha. Hey, kuna watu nimewatuma wanakuja hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Anapata maono yale na kitambaa kinashuka akiwa tumbo halina kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Petro anasema mstari wa 9, muwe kwenye Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9, muwe na kiasi na kukesha kwa sababu mshtaki wenu shetani ni kama simba angurumaye akitafuta mtu ammeze. Anachotafuta ni nini? Anatafuta unyenyekevu. Kumbuka kule juu tumeanza, Petro ameanza na unyenyekevu, huku anatoa tahadhari kwamba muwe na kiasi na kukesha, kwa sababu kuna mtu anachokiwinda, anawinda unyenyekevu, anawinda. Anasema kuweni na kiasi na kukesha. Neno kiasi manake nini? Neno kiasi kwa Kiingereza anasema self control, manake controlling yourself. Yaani kila ukitaka kuwa na hasira unajicontrol, yaani unakuwa na kiasi, huachii uende sana. Kila ukitaka kulipuka namna hii unajicontrol. Kila ukitaka kufanya tukio unajicontrol, vinginevyo utapoteza unyenyekevu. Kama huna control utapoteza tu unyenyekevu. Na Petro anasema kuna mtu anawinda hiyo hali, akishaiondoa hiyo hali ya unyenyekevu, anajua unaweza ukafanya chochote, kwa sababu unyenyekevu ukiondoka, kiburi kinaingia. Kiburi kikiingia, unaweza ukasema chochote. Kiburi kikiingia, unaweza ukafanya chochote. Kiburi kikiingia, unaweza ukawaza vyovyote vile. Lakini kwa hiyo Petro anasema muwe na kiasi. Manake control yourself. Muwe na self control, control yourself. Manake uwe na uwezo wa kujitawala. Uwe na uwezo wa kujitawala, kujizuia. Ukianza kuongea, unaongea mpaka yasiyokuhusu unayaongea. Biblia inasema nini? Kwenye wingi wa maneno hapakosi nini? Hapakosi dhambi. Kuwa na kiasi. Control. Mdomo ukishaanza kufunguka namna hiyo, ukishafunguka basi yatasemwa mpaka mengine ambayo hataka kusemwa. Weka breki, uwe na control. Ukikosa uwezo wa kujitawala, ni rahisi adui kupenyeza majivuno, ni rahisi adui kupenyeza kiburi, ni rahisi adui kupenyeza kujisikia, ukajiona wewe unaweza, ukajiona wewe unajua, ukajiona wewe umefanikiwa, ukamsahau Mungu, ukatoka chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ukakaa juu. Sasa wewe ujue umepoteza, umepoteza. Na ndicho shetani anachokitaka. Ni watumishi wangapi leo hii tumejiinua? Ni watumishi wangapi tumejiinua? Tunataka heshima heshima tu, tunataka hivyo kutambuliwa tambuliwa tu. Hata Yesu mwenyewe hakutaka vitu vya namna hiyo. Majina makubwa makubwa ya ajabu ajabu tu. Ya ajabu ajabu tu. Hata Yesu mwenyewe hakutaka namna hiyo. Ni watumishi wangapi? Kukuona tu, nilisema juzi hapa, kukuona tu wewe mchungaji 200,000. Lakini bila 200,000 hujamuona mchungaji. Jamani, hata Mungu mwenyewe tunamuona bila hata shilingi 10. Alafu wewe mwanadamu tu, mwenye umbile tu la kibinadamu, unaitwa nabii, unaitwa mchungaji, unataka 200,000. Haya. Utahudumu lakini hutahudumia watu. Nakwambia. Hutahudumia watu hata kidogo. Sasa anasema muwe na kiasi na kukesha. Kukesha maana yake ni hali ya kuwa macho, kuona na kujua na kufahamu kinachoendelea, kwamba kama kuna hatari inakunyemelea ya kiburi, mtu anayekesha yaani kukesha ni zaidi ya vile tunavyokesha hapa kwamba usiku. Anachomaanisha hapa ni kwamba kama shetani anakuletea kiburi, uweze kukiona kwamba hicho kiburi kinakuja kile, alafu ukikwepe. Kama shetani anakuletea dhambi fulani, uweze kuiona. Ndio maana anasema muwe wenye kukesha, maana yake macho yenu ya rohoni yaone hatari zote zile zinazohatarisha maisha yenu ya kiroho. Maana yake ukiona mpaka umeingia ti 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 ukaenda ukafanya uzinzi tip, wewe ulikuwa ukeshi, kwa sababu macho yako ya rohoni yalikuwa hayaoni.
Ndio maana mpaka mtu kaja kakununulia chipsi, umekula chipsi zake, mpaka nakwambia maneno unasikiliza tu hivyo, bado tu rohoni huoni wewe hujakesha. Lakini akianza tu na lile neno la kwanza, mambo, huku tayari ndani unajua kwamba hiyo mambo hiyo mambo hiyo mambo ina mambo. Kwa hiyo jicho lako kule linaangalia namna hii, alafu unasema a a, safi, huyo umeenda zako. Lakini mambo mzuri, unasugua sugua miguu, umekaa hapo, utasugulia miguu hapo. Ona, kesha, kesha, kesha. Kukesha nimesema maana yake ni hali ya kuwa macho, kuona na kujua, kufahamu kinachoendelea. Kama ni kwenye ndoa yako, kama ni kwenye huduma yako, ujue nini kinaendelea. Ujue kama adui ameanza kurusha makombora, ujue. Ukipoteza ufahamu kidogo tu ukaacha kuomba, yeye anapenya, anapenya. Unashangaa kiburi mahali kilipotokea hakieleweki. Na mwalimu wangu mmoja aliniambia namna hii, ashakum simatus, mniwie radhi kwa nitakayosema. Alisema kiburi ni sawasawa kama na nguo ya ndani. Kuingia ni rahisi, kutoka kwake. Kutoka kwake. Sijui ukatoe nini, ukatoe nini, sijui ukatoe nini, ndio ije itoke yenyewe. Kinakaa huko ndani, ndio kiburi. Yaani mpaka kije kitoke namna hii kitoke. Kabisa. Na si unajua kuna nguo zingine hazivuliki kwa haraka mpaka mtu akae chini wavute kule visuruali wanavovaa siku hizo wakina dada, mpaka akae namna hii, vuta huko, vuta mpaka ichomoke. Ni lini? Itafutwe hiyo ya ndani. Ndicho kiburi. Yaani kikishapenya namna hii, au umekwisha. Ndugu watoto wangu, kama tuna kitu cha kumlilia Mungu, kuchunguza mioyo yetu kila siku kwamba Bwana, nipe kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Hebu kiburi cha moyo wangu kisinidanganye, nisaidie, nisaidie. Mimi siwezi kujua, wewe unanijua kuliko mimi ninavyojijua. Petro anasema, mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye akitafuta mtu ammeze. Akitafuta mtu ammeze. Kwa nini? Akishapiga tu unyenyekevu wako, umeshamezwa tayari. Mtu mwenye kiburi huwa asikiagi cha mtu. Asikia, hata angeshauriwa vipi, asikii cha mtu. Tayari yeye anajua, yeye anaweza, yeye ndio kila kitu, atamsikia nani sasa? Ndio maana Biblia inasema kijapo kiburi kwenye Mithali, ndipo ijapo aibu. Yaani ukiona tu kiburi kimetangulia hivi, ujue aibu iko nyuma inafuata. Hili ni neno la Mungu, sio mimi. Ni neno la Mungu. Lakini unapotangulia unyenyekevu namna hii, ujue heshima iko nyuma yake inafuata. Kwa hiyo ni swala la kuchagua tu. Swala la kuchagua tu. Wote walioonyesha kiburi, yani kilichofuata ilikuwa ni anguko na aibu. Lakini wote walioonyesha unyenyekevu, akiwapo Yesu Kristo, kilichofuata kilikuwa ni heshima ya ajabu sana. Mfano mzuri tu, Yesu na Shetani. Yaani Biblia bwana, yani inajifafanua yenyewe. Yesu alitanguliza unyenyekevu, heshima ikafuata. Shetani alitanguliza kiburi, dharau na anguko vikafuatia. Kijapo kiburi ndipo ijapo inapokuja aibu. Sasa Petro anaandika, anasema, anaandika out of experience, akiwa na tajriba kubwa, uzoefu mkubwa kwenye Luka sura ile ya 22 kuanzia ule mstari wa 24 mpaka wa 34. Utasoma kwa wakati wako, mimi nataka tu mambo machache pale kwenye Luka ile 22, Luka 22 mstari ule wa 24 ukiangalia pale mpaka wa 34 ninapomalizia, kuna vitu anaeleza vya msingi sana. 22 ukianzia mstari wa 24 anasema hivi: yakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa. Unajua penye mashindano manake kuna chembe chembe za kiburi. Biblia inasemaje? Kiburi huleta mashindano. Ukiona mashindano yoyote ujue kuna element za kiburi. Kwa hiyo kulitokea mashindano miongoni mwa mitume kwamba nani anayehesabiwa kuwa mkubwa miongoni mwao. Akawaambia, Yesu anawaambia sasa, wafalme wa mataifa huwatawala na wenye mamlaka juu Yao huitwa wenye fadhili. Lakini kwenu ninyi sivyo, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikaye. Maana aliye mkubwa ni yupi? Yeye aketie chakulani au yule atumikaye? Siye yule aketie chakulani? Lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye. Nanyi ndinyi mimi kati yenu ni kama yule atumikaye. Yesu anawaambia, mmealikwa kwenye sherehe, yule anayehudumiwa chakula na yule anayehudumu, nani ni bosi pale? Nani ni mkubwa? Anasema ni yule anayeseviwa, yule aliyealikwa na aliyeseviwa. Sasa yeye anasema mimi ni kama yule anayetumika, anayesevu. Mimi ni mtumwa. Anachotaka wafuate mfano wake wa unyenyekevu. Wafuate mfano wake wa unyenyekevu. Anasema anayetaka kuwa mkubwa kwenu awe mdogo, awe kama mtu anayetumika. Nini anachokieleza? Anaeleza dhana ya unyenyekevu. Manake anayetumikiwa siku zote ni mkubwa, ni bosi. Yeye anasema msiwe kama bosi. Yesu anakataa hiyo, anapiga mkasi. Anasema kataeni kutumikiwa. Kama mimi ninavyowaonyesha, mimi si mnaniita Bwana na mwalimu, lakini mimi ni miongoni mwa wale wanaotumika. Kwa hiyo na ninyi fuateni mfano wangu. Leo hii tumeshindwa kulielewa hili kabisa kabisa kabisa. Ni maaskofu lakini tunataka kutumikiwa. Ni wachungaji tunataka kutumikiwa. Ni mitume tunataka kutumikiwa. Ni manabii tunataka kutumikiwa. Dhana ya utumishi imepotea kabisa. Na moja kati ya nguzo yetu hapa ni utumishi. Yesu anasema mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika na kuiachilia nafsi yake kuwa fidia kwa ajili ya wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukiangalia sasa kwenye andiko letu la mwisho kwenye Yohana sura ya 13 mstari wa 12 mpaka wa 15, Yohana, Yesu akachukua taulo akajifunga namna hii. Alafu anaanza kwa Petro kumnawisha miguu. Petro alikataa, maana anajua hiyo hali inafanywa na watumwa. Wewe Yesu ni Bwana, unafanyaje hilo jambo? Yaani leo hii Mama Trisha unarudi pale nyumbani, alafu unakaa unamwambia yule binti, hebu leta beseni la maji hapa, lete na sabuni. Alafu namwambia kaa hapa kwenye kochi. Atasema hivi, huyu mama leo karukwa na akili au vipi? Niambie lete mguu wako, ndio katoka kwenye banda la kuku kule, alafu na mama niambie lete wa mguu wako hivi na harufu harufu zile, lete hapa. Alafu nakaa unaanza kuhusu. Yule mtoto anaweza katoka mita akakimbia akasema huyu mama ananitafuta kitu gani leo? Ananitafuta nini? Manake si kawaida, si kawaida. Manake yeye ndo angeweza kusema hebu njoo safisha kucha zangu hapa, ni Bwana wangu, lakini yeye ndio ashike mguu wangu mimi. Petro ilimuia ngumu sana, akasema haiwezekani, haiwezekani. Hii haiwezekani, haiwezekani. Yesu akamwambia Petro, kubali. Ninachokifanya hapa huwezi kukielewa sasa, utakielewa baadaye. Alipomaliza kufanya ile demo, anawaambia mmeelewa na hichi nilichowafanyia, mmeelewa? Maana yake dhana ya unyenyekevu, ndugu zangu, kuielewa ni ngumu kweli. Hata sasa haieleweki. Hata sasa. Yesu pamoja akaamua kuonyesha kielelezo kabisa. Anasema nimewaonyesha hiki kielelezo ili mpate kuelewa ninachokitaka mkijue. Je, mmeshaelewa mpaka sasa? Mmeelewa? Hilo swali mpaka leo linakuja kwetu. Pamoja na kile kielelezo, mpaka leo tumeshindwa kuelewa dhana ya unyenyekevu kabisa. Tunataka ubwana, tunataka utwana, ubwana huo. Yesu anakataa dhana ya unyenyekevu. Ndugu zangu, unyenyekevu ni kitu ambacho kinampa fursa Mungu ya kutuinua kutoka level moja kwenda level nyingine kwa majira yake. Anasema Mungu atawakweza kwa wakati. Hivyo vitu viwili usivisahau. Ukiwa mnyenyekevu ukasahau kuwa mvumilivu, kwa maana ya kwamba ukasahau wakati, unaweza ukampindua hata mchungaji wako. Watu wanavunja makanisa leo, wanafikiri kwamba Mimi sasa na mimi kama walivyofanya kina Kora. Hawakujua wakati. Walishindwa kunyenyekea, lakini walishindwa kujua wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa principle na kanuni. Ndio maana Musa tu alipokufa, Mungu akamwambia Joshua, nimeuona unyenyekevu wako, umekaa chini ya Musa siku nyingi, umejifunza mambo ya kutosha, hebu nyanyuka hapa, shika hiyo nafasi. Wewe ndio utakaowapeleka hawa watu kule wanakokwenda. Kwani unafikiri hawakuwepo watu wengine pale? Hawakuwepo. Lakini Mungu aliangalia jinsi ambavyo Joshua alivyokuwa chini ya, alivyokuwa akinyenyekea, alivyokuwa akitumwa na Musa, alivyokuwa akitii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya siku hizi 21 tumlilie Mungu wanangu. Kama tunataka kumuona Mungu akitutumia kwenye taifa hili, kwenye nyakati hizi za mwisho, kwa uamsho ambao ameshauandaa wenye nguvu za kutikisa dunia, kama tumekusudia hivyo, ebu tulie na kumwambia Mungu, tufundishe kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Tufundishe kujua majira na nyakati ulioyaamuru kwetu sisi. Tusaidie tuepushe na huyu mjaribu anayekuja kuwinda hali yetu ya kunyenyekea kwenye ndoa zetu, kwenye utumishi wetu. Oh, tusaidie ili tuweze kuhudumiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Samuel, uko tayari kutuongoza kwenye maombi jioni ya leo? Basi simama kwa miguu yako